Naye kampa mwingine. Siri yo, siri, siri, siri yo, siri.
Ehe. Wewe unatoka wapi? Na umelala wapi wewe?
Yaani mimi mwenzio mume wangu mimi leo yani sijui hata nikwambiaje.
Una cha kuniambia zaidi, unatakiwa uniambie umelala wapi.
Mimi jana rafiki yangu alinipigia simu tumbo lilikuwa linamuuma. Kwa hiyo ikabidi niende.
Hi? Wewe rafiki yako anaumwa, wewe daktari?
Na
Umeenda kufanya nini sasa kwa mgonjwa? Wewe sikiliza. Nataka uniambie umelala wapi. Maswala sio rafiki yako alikuwa anaumwa. Wewe mimi najua sio nesi mwenyewe naumwaga sana humu ndani na bado tunaenda hospitali. Ah, rafiki yako akuita wewe umeenda kufanya nini?
Sasa mume wangu jamani, mtu anaumwa mimi nashindwa kumsaidia afu kiangalia rafiki yangu.
Sasa nisikilize. Hii issue ipo serious ujue. Sio masiala. Umeniacha ndani mimi nimelala na koloma na ukuruza, najua mke wangu upo, kumbe ushatoka kitambo sana. Kama hutaki kuniambia kuwa wewe umelala wapi, ingia humo ndani mwenyewe, hata kukusindikiza sikusindikizi. Chukua kilichokuwa cha kwako kwenda.
Jamani Mungu, ndo tunafikia huko.
Tumefikia huko wapi? Wapi tulipofika kati mimi na wewe bado tuko hapa hapa. Mimi na wewe bado tuko hapa hapa. Cha kufanya wewe ingia ndani kachukua vitu vyako, go home.
Hebu tuachane na mambo yetu kwanza mume wangu. Ila kuna taarifa kuhusu rafiki yako huyu mkongwe.
Mkongwe. Mkongwe, mkongwe huyu mkongwe.
Huyo huyo rafiki yako mkongwe. Yaani mke wake sijui kafanya tukio gani. Yaani mtaa mzima kila mtu anajua.
Siri.
Sasa mimi taarifa zenyewe nimezipata juu juu, maana huku namhudumia mgonjwa, mara huku, mara huku. Kwa hata yaani hizo taarifa zenyewe ninasikia tu neno moja moja moja, yaani sijui chochote. Wewe si rafiki yako, hebu nenda kwanza kamuulize. Kuna nini?
Siri, siri.
Hebu ngoja kwanza. Alafu ujue sasa hivi ujue umeshaanza kunilisisha masuala ya umbea hayo. Kila kitu ukikipata unakuja kuniambia mimi. Ujue nikiwa mbea kweli kweli ujue utalipa.
Ah, kuambia Mungu hata sio kweli.
Shauri yako ndo naanza kuambia taratibu taratibu ujue. Haya sasa. Lakini mimi rafiki yangu yule, lazima nijue kitu gani kinachoendelea. Sasa hilo jambo tuliweka pembeni hilo. Nikirudi tutaliweka katikati, tutaendelea nalo. Wewe nenda ndani huko, mimi ngoja nifuatilie hayo maswala, nitarudi.
Siri.
Sawa?
Bye bye.
Eh. Tena.
Niliyempa siri kampa mwingine na mwingine naye kampa mwingine. Siri yo, siri, siri, siri yo, siri, siri.
Yaani mimi nikuweke kwenye mfumo afu ujitoe. Yaani we. Yaani ukunizidi mimi akili wewe. Sio kweli.
Siri, siri.
Hivi ni kitu gani ambacho labda unaona mimi sistahili kwako weza kukushauri au kukuingilia eh?
Hapo kuingilia hapo. Hizo kauli nishakwambia sizipendi Kalungu yeye. Koma tengua kauli. Nilishakwambia maneno yake kipuuzi puuzi siyapendi. Hebo.
Sio kukuingilia hivyo. Eh? Yaani kukuingilia katika mambo yako hususan haya ambayo yanaendelea mtaani. Eh? Wewe na mke wako mmekuwa kama Diamond na Zuchu bwana. Eh? Mmekuwa kama Simba na Masimba. Yaani huku wewe ni trending. Yaani nyinyi ndio watu ambao mnazungumziwa sana, wewe na mke wako. Yaani utafikiri picha la Amanda umu Amanda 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 Amanda. Eh?
Hebu sikiliza bwana. Usianze kuniletea madrama drama yako, kachukua chukua matukio huko ya kuungaunga kaniletea mimi. Kuna jambo gani la siri ambalo linaendelea hapa ambalo unasema sijui mimi na mke wangu tumekuwa mastaa, sijui tuna trend, wakati mimi mwenyewe sielewi chochote? Ni kitu gani?
Wewe bwana wewe sikiza. Mimi siwezi nikakuchanganya wewe kwa sababu wewe assessment. Ninakwambia kitu ambacho kinaendelea, eh? Wewe kitu kinaendelea wewe na mke wako unashindwa kuniambia mimi, mpaka mimi naenda kuambiwa na mke wangu mimi kwamba nyinyi kuna jambo linaendelea tena kubwa, zito, eh? Hapo limefichwa nani? Limefichwa ndani ya pazia au nyuma ya pazia. Kwamba hicho kitu chenyewe hata aloambiwa mke wangu amekuja kuniambia hajui. Nimekuja kwako wewe uniambie.
Mbona kunichanganya bwana? Sasa wewe mke wangu jambo hilo kalifanya muda gani? Wakati mimi nimetoka asubuhi na hivi naenda nyumbani mara moja hapo nitoke tena niingie jobu tena. Sasa dakika hizi ambazo nimemwacha ni kitu gani ambacho kakifanya mpaka kawa maarufu kama unavyosema, si mtaani kote azungumziwa yeye, si kawa Amanda, kawa Zuchu. Yaani hilo swala ndo unanichanganya ujue. Alafu kinachonichanganya zaidi jambo halijaanzia kwako. Hapa kuna kitu kinaendelea, kuna walakini hapa. Hebu ngoja bwana, unanichanganya bwana. Hii jambo halijaanzia kwako, ngoja.
Niliyempa